Iko wakati inafika unaangalia nyuma. Kila mmoja mwenye anaangalia hii video, mwenye anasikiza hii video, hii post mwenye anaisikiza, nataka tu afikirie kitu, asifikirie mbali sana, afikirie akiwa class 8. Akiwa class 8, mwenye alifika class 8, mwenye hakufika asifikirie tu akiwa class 2, class 4, lakini tu huwezi kumbuka vizuri. Ukiwa hapo primary tu hapo katikati 6, 7 hapo unaweza kumbuka. Fikiria wenye mlikuwa nao darasani moja. Kwa darasa moja, fikiria sasa wako wapi na wanafanya nini na wanaendelea na haji, maisha yao yanaendeleaje. Kitu ya pili, fikiria wale tulikuwa nao darasani moja ni wangapi wako hai. Maanake wewe tayari uko hai, fikiria ni wangapi wako hai, ni wangapi waliokufa. Hapo piga magoti na ushukuru Mwenyezi Mungu. Hapo ulipo tu, si lazima kanisani. Hapo kwa nyumba yako piga magoti na uambie Mungu asante. Wamekufa wengi mliosoma na wao, na wewe bado uko unang'ang'ana na maisha. Unahema hii hewa ya bure ya Mwenyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ushashukuru Mwenyezi Mungu, basi fikiria ni kwa nini mimi nimebakia na wenzangu walifariki wenye tulisoma na wao, wamebakia wachache. Umebakia kwa sababu ung'ang'ane, utafute pesa uweze kujisaidia na usaidie watu wengine. Hiyo ndio sababu hujabaki kuwa useless. Maanake kuna mtu amekufa alikuwa wa muhimu sana kuliko wewe. Umebaki kufanya nini? Ng'ang'ana. Usione kama umebaki ati mimi ni mzuri kuliko wewe. Si mzuri, huna chochote kuliko yule. Mungu amekubakisha tu na wewe uchangamke, usaidie. Kuna mtu amekufa leo na alikuwa anasaidia watu wengi. Wewe uko hapo na usaidii mtu yote. Wewe ni wewe na mboko, wewe ni wewe na kila huku kote wanawake watu, wewe ni wewe na kuzini, wewe ni wewe. Sio hivyo. Hiyo sio maana ya maisha. Hii si maana ya maisha. Nataka wanaume tuelewe, mnielewe. Na mimi naomba nini? Msiwe tu mnasikiza hizi posts zangu kusikiza tu kwa masikio kama story, kama nini. Hapana. Nataka muwe mnajaribu kugain chenye kiko hapo. Unajiuliza mimi sasa, manake tunaona watu wote siku hizi wanaenda mwezini, wanaenda kwa Mars. Watu wanamejenga magorofa makubwa. Kwani ukiona hivyo wewe mwanaume unafikiria nini? Si ufikirie penye watu wako na ndoto kubwa, na ufikirie ndoto yako iko wapi wewe. Kama mwenzako amefanya kitu kikubwa hivyo, ndoto yako iko wapi mwanaume? Hivi ndio nawataka muwe mkifikiria. Ukiona hizi video zangu chenye naongea hapa ni out of experience. Chenye nimeishi hiyo miaka nimeishi sio mingi sana, sio kidogo sana, lakini hakika ni kwamba hiyo miaka nimekaa nimeona tumambo tumambo. Na uto tumambo ndio najaribu kuwaambia ili mjihadhari wale wako nyuma na wale wako mbele ambao wamekuwa wajielewe, wajielewe sasa. Kuwa na ndoto yako mwanaume. Usikae tu hivi, usitembee tu kama yenye samaki anatembea baharini bila direction. Kuwa na direction na magnitude. Angalia mahali unaenda na umetoka wapi. Ni nini kimekutokezea huko njiani na huko mbele kinaweza kuweko hicho kimenitokezea ama vipi? Shukuru Mwenyezi Mungu uko hai mwanaume. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kama umezaa watoto, wasimamie wale watoto, wahudumie wale watoto. Wale watoto wahudumie. Wanawake siku hizi mnatudhalilisha kila mahali. Mnatupeleka huku na huku, tumekataa kusomesha watoto sijui huku na tujakataa. Wewe unataka tu pesa ya mwanaume au anakupatia wewe ndio uongezee na yule mwanaume mwingine. Na sababu mnajua haki zenu, nyinyi mko na haki, ndio sababu mnasikiza. Ndio maana yake mnaona mnafanya hivyo, lakini mwisho wa siku wale watoto wakiwa wakubwa wakishamaliza kusoma wanaenda kwa baba zao. Kwa nini? Mlidhulumu baba zao mkakula na wanaume wengine, sababu ya kuona haki za wanawake zinasikika kila mahali duniani kote. Wanaume hatujakataa kuhusu watoto. Na ndio unaona mtafanya hivyo, lakini mwisho wa siku nyinyi hawa watoto hawatawasaidia na mtakuwa na shida tu. Wacheni kudhalilisha wanaume wanawake. Mwanaume, kuna vikao vingi vinaweza kufanywa, wanaume washughulikie watoto wao na wanaume wakatae kushughulikia watoto wao. Nawaambia kitu muhimu zaidi ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe uko hai. Kulumbana hapa duniani na dunia tuliumbwa bure na Mwenyezi Mungu, bure na Mwenyezi Mungu. Haiko sawa. Haiko sawa kabisa. Mwanaume, tafuta pesa. Pesa ndio status ya mwanaume.